Dunia hii ina siri. Kuna watu wako nyumbani na wake zao, wengine ni viongozi, wengine wa dini, wengine ni viongozi kabisa, wana nyadhifa mbalimbali.
Amen. Amina. Amen.
Nyumbani unamuona na mke na nini, amekaa vizuri, lakini mtandaoni kuna vibinti vinajiposti na nini, ndio wale ndio vimada wao.
Yes. Amen. Yes.
Unajiuliza, huyu nani anamtunza? Anaishi maisha gani? Baba yake tajiri ni baba yake tajiri, ni hili hili jamaa hapa linaleta makande nyumbani, ila huyu hapa Dubai kila siku.
Yes. Amen.
Mtoto anasoma Kayumba
Amen.
ili kahaba apate kwenda Dubai.
Yes.
Ndio hela za mume wako zinakoishia. Hata ukiitika taratibu, Mungu akusaidie. Wewe mwenyewe kwenda beach, kwenda kwenye hoteli kubwa kula chakula, unapita kwenye Instagram unamuona binti kule anajipiga picha, anapiga makalio hivi, anajirusha kwenye nani, kumbe mume wako ndio anahudumia, alafu wewe hujui. Nakwambia kitu cha ukweli.
Yes.
Unaangalia tu sema amina radi.
Amina.
Unapekua unasema yani kweli watu wanakula maisha na nini, watoto wanapiga pale na nini, wako hoteli za kifahari. Na wakati ana chumba chake kiko na kijilajila jeturumo, ila mume wako akisafiri kwenda kikazi ndo anamchukua anamweka kwenye hoteli. Ye kazi yake ni kujipiga picha pale nini, anapiga nini, anajikunja nini. Unaangalia kwenye Instagram na nini, unapekua, asema unasafisha macho. Endelea kusafisha, mume wako ndiye anayehudumia. Anakudanganya danganya na kusali, akifika kanisani unasema Mtakatifu Mathayo huyu hapa,
Yes.
Petero huyu hapa.
Amen.
Petero ngoja akupe mgongo. Anaogelea, anapelekwa swimming pool, anapigishwa mbizi kama kawaida,
Amen.
anaogeshwa, anashikwashikwa ndevu nini. Anajua mke wangu ili limama ni la kula nalo makande na michemsho, ila watoto wa chuo sema amina,
Amina.
ndio kula nao vile vitu vya baharini, baharini wanaita seafood. Wachawi wameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Kuna vitu ukivigundua utauona ulimwengu ni mchungu sana.
Yes. Amen.
Mungu akupe neema, chochote kinachofanyika gizani Mungu akuwekee nuruni na ukijue.
Amen. Amina.
Ukaje usema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.